Ndio hali katika hospitali ya rufaa ya Mandera, maafisa wa afya wakijitahidi kushughulikia idadi kuu ya wagonjwa ambao wanazidi kufurika hapa kutafuta matibabu. Kuzuka kwa virusi vya chikungunya kumezidisha hali hapa kuwa mbovu. Watu 540 wamelazwa. Hawa pamoja na wanaougua maradhi ya kipindupindu wameifanya Wizara ya Afya kusafirisha maafisa zaidi wa afya kukabiliana na idadi hii kubwa. Dawa za thamani ya shilingi milioni 80 vilevile zimesafirishwa kukabiliana na hali, huku wataalam kutoka wizara wakitarajiwa kusimamia shughuli ya kuangamiza mbu wanaosababisha virusi vya chikungunya. Na huku baadhi ya wagonjwa wakiingia kutoka Somalia na Ethiopia ambapo kulikuwa na mlipuko huo, Kenya inatarajiwa kuendesha mkutano na nchi hizo mbili kutafuta mbinu za kukabiliana nao. Huku hawa wakikabiliana na chikungunya, wengine wanakabiliana na kipindupindu. Idadi ya walioambukizwa ugonjwa huo imefikia 23,000 tangu mwezi Aprili wakati kesi ya kwanza iliporipotiwa. Idadi hii imezidi katika muda wa juma moja sasa. Mandera ni kaunti moja tu kati ya nne ambazo zinakabiliana na maradhi ya kipindupindu, zingine zikiwa Garissa, Wajir na Tana River. Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.